Kwingineko, shule ya upili ya wavulana ya Mwaghogho iliyoko wadi ya Ngolia huko Voi, kaunti ya Taita Taveta ni miongoni mwa shule tatu zilizofanya vyema katika matokeo yake ya KCSE mwaka 2023. Shule hiyo iliyoko mashinani ikitoa ushindani mkali kwa shule za kitaifa eneo hilo. Keith Simiyu anaungana nasi akiwa shuleni humo mubashara katika sherehe za matokeo bora. Keith.
Naam, shukran sana Mashirima. Niko katika kijiji hiki cha Ndome, eneo bunge hii ya Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hii leo nimeungana na wanafunzi pamoja na walimu katika shule hii ya Mwaghogho ambayo imetoa ushindani mkali katika na miongoni mwa shule ambayo imefanya bora zaidi katika kaunti ya Taita Taveta kwa shule ya tatu bora zaidi katika matokeo ambayo yaliweza ya kutolewa ya KCSE mwaka 2023, na wameweza kupata tu mean grade ya 7.24 na wakiwa tu shule tatu bora, wakiwa tu nyuma ya shule ya kitaifa ya Kenyatta na shule ya Bura. Na nitaweza kuzungumza na baadhi ya walimu ambao wanasimamia shule hii. Nizungumze na mwalimu mkuu aweze kunieleza siri ilikuwa nini nyinyi kuweza kufanya bora na kuwa shule ya mashinani katika kaunti ya Taita Taveta.
Siri ni nidhamu ya wanafunzi. Kwa majina naitwa Steven Kadenge, mwalimu mkuu wa shule hii kuanzia 2018, na siri imekuwa ni nidhamu kwa wanafunzi, bidii kwa walimu na ushirikiano na board, PA na wazazi. Mikakati tuliweka na tunashukuru wazazi walituunga mkono, walimu wakatia juhudi na vile vile wazazi wakatuunga mkono kwa kulipa karo kwa wakati unaostahili.
Pengine changamoto gani ambayo mmekuwa mkisema mko na changamoto nyingi, hamna vifaa vya kuweza kusaidia katika elimu, pengine nini ambacho lilifanya mkatia fora zaidi? Kwa sababu tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana mliweza kufanya vyema, mwaka huu mkafanya vyema zaidi.
Changamoto ambayo tunapitia ni kwa upande wa maabara ya masomo ya sayansi. Hata ukiangalia matokeo utakuta yale masomo ya fizikia, kemia na biolojia mean grade zake ziko chini, lakini ukiangalia historia, jiografia, computer science, history, CRE, wanafunzi wamefanya vizuri sana. Kwanza CRE karibu kila mwanafunzi amepata either A minus ama B plus.
Au pengine nizungumze na mwingine BOM cha tueleze, mmesema kwamba wanafunzi wangapi waliweza kufanya vyema na alama ya A, alama E, hasi iliweza zilikuwepo, na kwa nini mmefanya vyema? Tumeona hamkuwa na alama ya A ila mmeweza kutoa ushindani mkubwa kwa shule zingine katika kaunti.
Asante sana. Mimi ni Ronald Kisombe, BOM Chair Mwaghogho Boys. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kuibuka shule bora zaidi kwa sub county ya Voi na number 3 Taita Taveta County. Nataka congratulate walimu, wanafunzi, board members, our sponsor SK Diocese of Taita Taveta, our area MP, senator wametushika mkono sana kuamsha shule hii. Even our area governor ametusaidia sana na nasema tumefanya vyema sana. Mwaka uliopita tulikuwa number 4 kwa Taita Taveta County, this time we are number 3. Na hiyo yote ni kushirikiana kwa board na walimu na wanafunzi. Tumekubaliana na tuko na strategies mingi. Ingawapo as a board tumekuwa na challenge hapa Mwaghogho kwa infrastructure, hatuna enough laboratories, library hatuna. So tunaomba serikali kuu watushike mkono tuweze kupata hizo laboratories ndio tuweze kufanya vyema zaidi.
La mwisho tu kwa mzazi mmoja wapo wa mzazi ambaye amekuwa na mwanafunzi hapa, pengine hatua hii inamaanisha nini katika kaunti ya Taveta? Nyinyi ni shule ya kaunti, si ya kitaifa, ila mmeweza kutoa ushindani mkubwa kwa shule zingine za kitaifa.
Kwa majina ninaitwa Deborah Wakesho. Nafurahi sana vile umesema hii si shule ya kaunti, ni ya kaunti, lakini tumeshinda mpaka zile big extra county. Kwa mfano Dr. Agre tumewapiga wako nyuma yetu na wao ndo walikuwa wako juu. Sasa ninafurahi sana kwa ushirikiano wa walimu na mimi kama mzazi tumetia bidii sana kutoa school fees kwa wakati unaofaa na kuzingatia, kwa sababu mtoto asikae nje aanze kupoteza masomo. Kwa hivyo nafurahi sana, ni furaha kubwa sana.
Wa mwisho tu, kiongozi wa eneo hili, pengine tueleze tu kwa sasa mwelekeo ni upi? Shule imeweza kutoa ushindani mkali, mwelekeo ni upi?
Kwanza jina langu mimi naitwa Jones Mganga Solomon, area MCA wa maeneo haya. Mimi nimepata ripoti ghafla ghafla nikiwa shambani, nikiangalia mambo ya shambani, na mnichukue vile nilivyo. Jana juzi nilizungumza na head teacher principal hapa nikimpongeza kwa juhudi wamekuwa nazo, na haya yote yametokea Mwaghogho Secondary School. Mwaka uliopita walikuwa namba 4. This time they are number 3. Hii ni sababu ya uhusiano mzuri kati ya wazazi, wanafunzi na walimu, na hasa zaidi principal. Mimi nawatakia kila laheri, hata bodi pia. Bodi nataka nishukuru sana sababu bila bodi mambo haiwezi kuwa mazuri hapa. Wanafunzi nataka niwahimize muendelee kushikana na principal, muendelee kushikana na walimu, muendelee kushikana na wazazi, na hii shule itaenda mbali. Wasiwasi wangu mkubwa, nataka kusema hivi na serikali nisikie. Taita huwa sana sana iko chini, na safari hii tumepata mwalimu mzuri sana ambaye anaendeleza shule hii ya Mwaghogho. Huenda huyu mwalimu akatolewa hapa. Na mimi nataka nihimize serikali ituachie huyu mwalimu hapa, tushirikiane ili Taita izidi kukuzwa juu.
Hizo tu ni baadhi za hisia kutoka kwa wazazi, walimu na washikadau katika shule hii, kwani ni miongoni mwa shule ambazo zimeweza kutoa kufanya bora zaidi katika matokeo haya ya mwaka 2023 ya KCSE, na wameomba tu serikali kuu na ile idara ya elimu kutoweza kutoa mwalimu mkuu wa eneo hili, kwani shule nyingi wanasema kwamba wanapofanya vyema walimu wao huchukuliwa na kupeleka shule zingine, ila wameomba tu kwamba mwalimu huyu asalie katika shule hii, kwani ndio iweze kufanya bora zaidi, na iko tu shule ambayo iko mashinani katika kaunti hii ya Taita Taveta. Hayo ndio niko nayo kwa sasa Mashirima, ila kurejesha kwako studio, tuendelee na habari zingine kutoka maeneo tofauti kaunti ya Taita Taveta katika nchi hii. Jina langu ni Keith Simiyu, kwako studio Mashirima.
Haya ni sherehe hizo huko Mwaghogho.